Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante kwa kuendelea kufuatilia shuhuda hizi, lakini pia nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Leo tutakuwa na ushuhuda mpya kutoka kwa dada Ashley Iving wa Zambia. Alikuwa mchawi, asimulia jinsi alivyoharibu makanisa kwa karama za uongo za uponyaji. Nitaanza kueleza ushuhuda wangu na sitafafanua maovu yangu yote kama mchawi, kwa sababu lengo la ushuhuda wangu ni kuleta ujengaji wa kanisa. Kilichonishawishi niingie kwenye ulimwengu wa uchawi kwanza ni katuni. Kisha nilipokuwa kijana ilikuwa filamu za uchawi. Katika ujana wangu, hamu ya kuwa mchawi iliamshwa ndani yangu. Yote haya yaliathiriwa na yale ambayo macho yangu yalitazama. Rafiki yangu aliyetumiwa na shetani alinishawishi niingie kwenye uchawi. Nilianza kutoa dhabihu ndogo ndogo za wanyama wadogo kama vile panya, ndege, paka weusi, hata kutoa dhabihu za watoto waliopotea. Nilianza kusoma vitabu vingi vilivyozungumzia uchawi. Nilisoma vitabu kwenye maktaba. Niliingia ndani zaidi na kununua vitabu vya kishetani. Nilikuwa tayari kuwa mchawi. Nilianza kukosa usingizi na niliona takwimu na kusikia sauti katika chumba changu usiku wa manane. Mtu aliniita jina langu. Ningenyanyuka kitandani kwangu na kufungua mlango wa nyumba yangu, wazazi wangu wakiwa bado wamelala. Niliona nyayo na mlango ulikuwa unafunguliwa peke yake. Mtu aliniita jina langu na nilitoka hadi nyuma ya nyumba yangu na sauti ilikuwa moja tu, lakini sikumwona mtu, nikaanza kuongea naye. Hivyo ndivyo nilivyoanza kuzungumza na mapepo. Siku iliyofuata niliwaambia wazazi wangu, hawakuniamini na wakanipeleka kwa mtaalamu wa magonjwa ya akili. Hakukuwa na chochote katika mtihani kuhusu mabadiliko yoyote ya akili wakati wa tatizo ni la kiroho. Hakuna haja ya kwenda kwa daktari. Baada ya majibu ya wazazi wangu, niliamua kutowaambia lolote zaidi, kwani yote yalikuwa bure. Nilipofikisha umri wa utu uzima, niliwaambia wazazi wangu kwamba nitaishi peke yangu. Sikutaka kuishi nao kwa sababu shughuli zote mbaya nilizotaka kuzifanya nisingeweza kuzifanya karibu nao. Nilitaka kubadilika na kuwa mchawi mkubwa. Ili hili lifanyike, nilihitaji faragha. Siku zote nilikuwa mtu mwenye nidhamu na nilijaribu kufanya kila ambacho vitabu viliniagiza. Haya yote yalinisaidia katika siku zijazo kuwa mtumishi wa Mungu mwenye nidhamu na neno la Mungu. Miaka mitatu iliyopita ya uzoefu wangu ukawa karibu zaidi na mapepo. Niliishi karibu na pori na mbali na jamii, ilikuwa huru kutoa dhabihu za damu yangu na matambiko yangu. Nilifikia hatua ambayo niliweza kuona mapepo uso kwa uso na kuzungumza nao. Yule pepo wa vipodozi alijitambulisha kwangu akisema, nimevumbua aina mbalimbali za vipodozi tangu zamani. Shughuli zangu zilianza Misri na sasa mwaka 2011 na madaktari na wanasayansi. Nimefanya hivi kwa kuwatongoza wanaume na wanawake wanaonunua vipodozi vyangu. Wananirahisishia kufanya uchawi katika maisha yao. Anililetea mtu mbaya sana, anawajibika kwa tiba za uongo. Pepo huyu alifanya mapatano nami na alinipaka mafuta nifanye kila aina ya ishara na maajabu. Nilikuwa na shule ya wachawi ambapo niliwafundisha wanafunzi wangu kufanya uchawi. Huyu pepo mtendaji wa ishara na maajabu alifanya uponyaji mkubwa wa watu katika shule yangu. Watu kadhaa wenye magonjwa ya akili na matatizo ya kifedha walikuja kwangu ili kupata suluhisho la matatizo yao. Ibilisi anajua udhaifu wa kila mtu na anatumia kama silaha ya kunidanganya. Siku moja baadhi ya wachungaji, maaskofu na mitume walisikia watu wakizungumza kunihusu kwamba nina mamlaka kutoka katika ulimwengu wa giza.
Nilidhani viongozi hao wanakuja kunipinga kwa vile nuru haikubaliani na giza, na badala yake walinitafuta na kuniomba nguvu za uchawi. Hawakuwa na karama za Roho Mtakatifu kwa sababu hawakuishi maisha matakatifu. Walitaka kufanya ishara na maajabu katika huduma zao ili idadi ya wanachama ikue na kuwavutia watu wengi zaidi. Wanatamaa. Walitaka pesa nyingi. Sikuamini watu hao walikuja kwangu kuomba mamlaka na nguvu za giza. Walikuwa tayari kulipa kadiri nilivyotaka kupata sehemu ya mamlaka yangu. Walisema ni thamani ya matumizi ya kuwa na kurudi. Niliamini kwamba wainjilisti wote walimfuata Mungu wao kwa uaminifu, kwa sababu sisi katika ulimwengu wa wachawi tunaofuata miungu yetu kwa uaminifu, kwa sababu tuna hofu kubwa ya kuuawa na mizimu. Wainjilisti waovu tayari walimsaliti Mungu wao na kufanya mapatano na shetani. Niliweka mikono yangu juu ya watu hao na kuwaachia upako wangu mbaya. Miezi kadhaa baadaye walirudi kuniambia kwamba makanisa yao yalikuwa yamejaa na kwamba walikuwa wakiendesha ishara kubwa. Nilimwaga dawa moja ya mitishamba kwenye vichwa vya watu hawa. Kikundi kile kile kilichotembea nami na kuonyesha ishara sasa kilikuwa kinaandamana na ndugu hao. Mashetani hao wamefanya mapatano na ndugu hao kwa kubadilishana roho zao. Niliuza nguvu za uchawi kwa watumishi wengi wa Injili. Katika jiji langu pekee zaidi ya 50 walipokea nguvu zangu. Pepo mwingine alinitokea, yeye ni kutoka kwa upepo. Anasababisha dhoruba na tufani juu ya bahari ili kuzamisha meli. Pia husababisha upepo mkali, vimbunga na upepo unaoangusha nyumba. Haya yote yameua mamilioni ya watu wakiburuta kila kitu kilichomzunguka. Yohana 10 mstari wa 10 nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kisha pepo la maji linitokea. Anasababisha maafa baharini, kuwazamisha watu majini. Anatokeza mikondo yenye nguvu na tsunami ili kuvuta watu na mashua ndani ya maji. Ndipo pepo la kinyongo likaanzishwa kwangu. Aliwafanya watu wawe na uchungu na wasisamehe wengine. Kisha pepo wa jicho mnene akajitambulisha. Aliwaroga watu ambao walikuwa waathirika wa jicho baya. Baadaye likaja pepo la kupooza ambalo huondoa mwendo wa miili ya watu. Kisha akaja pepo wa jinamizi. Amwachi mtu alale na kusababisha kukosa usingizi na wakati mwingine kumkosesha hewa pia na kumfanya mwanaume aote kuwa anafanya mapenzi na wanawake. Ndoto hizi zinaonekana kuwa za kweli na huondoa nguvu zote za mwili. Siku inayofuata mtu anaamka amechoka. Pepo huyu huingia kwenye ndoto na pia huwafanya wanawake kuota kuwa wanafanya mapenzi na wanaume. Pepo huyu ni hermaphrodite na ana jinsia mbili. Inaweza kuwa mwanamke kwa mwanaume na inaweza kuwa mwanaume kwa mwanamke. Inatokea tu kwa watu ambao hawana Yesu au hata waamini dhaifu kiroho au wanaishi maisha ya dhambi. Maombi ya usiku kabla ya kulala ni muhimu sana katika maisha yetu. Nikiwa niko bado single, nilifanya mapenzi na huyu pepo. Hakuonekana katika ndoto kama anavyofanya na watu wengine. Alijifanya kulala na mimi. Hii hutokea tu kwa wachawi wanaopanda viwango vya juu. Nilikuwa na zaidi ya miaka 10 ya shughuli. Inachukua muda mrefu kufikia mafanikio haya. Leo naona aibu kusema hivi na ninataka tu kufunua kwamba mapepo ni halisi. Kadiri mtu anavyojihusisha zaidi na uchawi, ndivyo anavyozidi kuwa na urafiki wa karibu na roho waovu. Ndivyo anavyozidi kuwa halisi. Mtu huyu huishia kuzileta roho hizi kutoka katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wake wa mwili. Wanaishia kuwa sehemu yake ya maisha. Ndipo pepo wa uzushi na uongo akajidhihirisha kama malaika wa makanisa. Cheo hichi ni cha malaika wa makanisa 7 ya Apocalypse. Alivumbua dini mpya ambazo hazina Bwana Yesu. Aliwachochea wachungaji kuchafua Injili. Alitumia wanatheolojia kuvumbua theolojia za uongo.
Aliwafanya walimu watengeneze uzushi katika mafundisho yao na madaktari wa theolojia kupindisha neno la Mungu kwa undani kidogo ili kuwachanganya Wakristo. Mapepo haya yaliwashawishi viongozi kulikana neno ili kwamba kile ambacho ni dhambi na chukizo kwa Mungu isiwe dhambi tena kwa mtazamo wa wachungaji hawa. Pepo huyo uasi alisababisha mkanganyiko wa theolojia na akatafuta nafasi ndogo za kuingia kanisani kwa njia ya mafundisho ya uongo ili kuleta machafuko ya kiroho katika akili za Wakristo na kuchafua mwili wa Kristo. Pepo huyo alikuja kwa umbo la malaika. Yeye ndiye anachosema katika neno katika Wakorintho wa pili 11:14. Na shetani anageuzwa kuwa malaika wa nuru. Umbo lake la malaika katika kanisa linamaanisha udanganyifu. Baada ya hayo, pepo mwingine alijionyesha kama pepo wa shida ya akili. Anatia watu wazimu bila kumbukumbu. Anadhoofisha uwezo wao wa kufikiri, na watu wengi ambao wamelazwa hospitalini katika hifadhi ni sababu za kiroho. Huyu pepo anawatokea watu hawa na kuwasumbua mpaka wanakuwa wazimu na kulazwa hospitalini. Pepo huyu ni roho wa wazimu na amewafanya wengi kukosa makazi na kutoweka majumbani mwao. Baada ya hayo, pepo anayebadilisha mioyo alionekana. Anaweka ugumu, shaka na kutoamini katika mioyo ya wanadamu. Kisha pepo wa kansa akaja. Anaua watu wanaofanya naye mapatano, watu wanaoenda kutafuta utajiri, umaarufu na kutambuliwa, hufanya mapatano na chombo hiki. Neno linapoisha, pepo hili huweka saratani ndani yao. Wanafanya mtihani kadhaa na chemotherapy, lakini hakuna njia ya kuponywa kwa sababu saratani ni pepo ndogo ambayo hukaa ndani ya mtu na kunyonya afya yake yote na kulisha damu ya mtu. Wanateseka na kufa kwani saratani ni ya kiroho. Pepo mwingine akaja, anasababisha ugonjwa wa moyo unaompelekea mtu kwenye kifo. Pepo lile linalosababisha magonjwa yasiyotibika, pepo la kifafa linalosababisha kifafa na kusababisha kifo kwa njia ya dawa pia lilinitokea. Pepo wa familia pia linitokea, ambaye anaweka ubaridi katika uhusiano, kuwafanya wanandoa kulala vitanda tofauti. Hufanya mume kuchukizwa na mwanamke na kinyume chake kusababisha talaka. Anakaa nyumbani ili kuchochea migogoro kati ya wazazi na watoto, ndugu dhidi ya ndugu na migawanyiko ndani ya nyumba. Sasa ninaelewa jinsi ilivyo muhimu kwa Wakristo kuombeana kwa simu ya mikononi na pia kutembeleana katika nyumba zao wale walio dhaifu na kusali pamoja. Nina kikundi cha ndugu wanaonisaidia kutembelea nyumba kwa kusali katika nyumba za wale walio dhaifu kiroho. Pepo wa mgawanyiko naye akajitambulisha. Anawafanya ndugu wajikwae juu ya migawanyiko ndani ya makanisa. Anaunda vikundi, anaunda vyama, anagawanya kanisa, anazalisha ugomvi. Pepo wa hasira kali alijitokeza. Anachochea watu kupigana na watu wengine kwa chochote. Pepo mmoja alijidhihirisha kama mwanamke mzuri kwangu. Yeye ni pepo wa tamaa mbaya, pia na wa ufisadi. Anawafanya wanamitindo kuandamana kwenye matembezi ili kutumia urembo wao na kupiga picha na miili yao na kuwafanya wengi kushangaa uzuri wa miili yao na kuwahimiza kufanya upasuaji wa plastiki. Pepo mwingine alinitokea kama kinyonga, alibadilika rangi kama kinyonga. Saa moja ilikuwa rangi yake asili, wakati mwingine kijani. Alijificha kama mwanaume kisha akawa mwanamke. Alipitia mabadiliko kadhaa. Aliniambia, mimi ni pepo wa ushoga na usagaji. Ninambadili mwanamke mawazo yake ili afikirie kuwa yeye ni mwanamume, na ninambadilisha mwanaume mawazo yake na kumfanya ajione kuwa yeye ni mwanamke. Ninabadilisha rangi kama ficha ili kuwafanya watu, ninawafanya wasagaji kuhisi wao ni wanaume, kuhisi hamu ya kuhusiana na wanawake wengine. Pia mimi wafanya wanaume kuwa effeminate, kuwa na mahusiano na wanaume mashoga. Ninageuza asili ya Mungu. Ninafanya watu kufanya ngono kinyume na maumbile na ngono za midomo. Ninaingia ndani ya makanisa. Wachungaji hawana mamlaka ya kunifukuza. Mashoga huenda makanisani na hawawezi kuachana na mimi.
Ndugu, nilikuwa upande wa giza. Najua jinsi mapepo haya ya ujanja yalivyo hatari na yaliyojaa mitego. Wanaingia kupitia nafasi ndogo ambazo waumini hufungua katika maisha yao. Pepo wa barua, pepo wa upofu wa kiroho alinijia na kuniambia, nimepofusha ufahamu wa wahenga wengi, wanatheolojia wengi, waandishi wa vitabu vya Injili, vitabu vya madhehebu na dini. Nimefikia kazi za wachungaji wakuu. Hawaamini kabisa Biblia na kukataa mistari muhimu ya himizo na utakatifu. Pepo wa kukatishwa tamaa alitokea na kuniambia, nachukua watu kutupa maisha yao kwenye mifereji wa maji. Ninawafanya kukosa makao na kuwa waraibu wa dawa za kulevya kwa sababu ya kukatishwa tamaa. Pepo mwingine alikuja kwangu, yeye ni roho ya giza. Anafanya maisha ya kiroho kuwa giza kupitia uongo mdogo ndani ya Injili inayohubiriwa na wengine. Pepo mwingine alikuja kwangu, yeye ni roho ya tamaa, uchoyo na utajiri. Anatia doa mioyo ya wanadamu kwa matamanio haya. Pepo wa upotofu wa kiroho alitokea na kuniambia, ninawafanya watu wazuri kuwa wabaya, ninageuza maadili. Wale wafanyao mema ninawafanya wafanye uovu. Pepo wa pedofilia alinitokea na aliweka matamanio kwa watu wazima kutaka kufanya mapenzi na watoto na pia kuweka hamu kwa watoto kutaka kufanya mapenzi na watu wazima. Kisha akaja pepo wa vampire. Nilimtolea damu nyingi kutoka kwa wanyama na watu na hata yangu nilipokuwa nikipanda viwango vya uchawi. Nilikata mkono wangu. Pepo hili lilimshika mwanafunzi wangu na kumnyonya damu nyingi. Kusudi la pepo huyu ni kunyonya maisha ya kiroho ya watu wengi na kusababisha wazimu, huzuni na kujiua. Pepo mwingine alijiwasilisha, yeye ndiye huluki, ambayo hulisha hisia hasi kama vile kinyongo, chuki, uchungu, huzuni, mfadhaiko na kila aina ya hisia mbaya. Anakula kwa hisia hizo na anapata nguvu ya kuwa na uwezo wa kutupa mtu kwenye afya katika gata. Pepo wa pornografia alionekana katika umbo la mwanamke mshawishi. Ana madhumuni ya kuwarai watu kupitia tovuti za pornografia na sinema. Pepo wa dunia alikuja kwangu. Anahusika na tetemeko la ardhi, mafuriko, maporomoko ya ardhi, milipuko ya volkano. Wameua mamilioni ya watu duniani kote. Pepo mwingine alinitokea, anaitwa pepo wa makosa na kuwafanya watu wafanye makosa mengi. Anaathiri dhambi. Pepo mwingine alikuja kwangu, yeye ndiye mhusika wa mauaji. Anafanya watu waue wengine kwa mambo yasiyo na maana. Pepo mwingine alijiwasilisha, yeye ndiye chombo kinachozalisha wivu. Kwa mfano, anasababisha ndugu mmoja amwonee ndugu mwingine wivu kwa sababu ya upendeleo wa wazazi. Pepo wa msituni alijiwasilisha kwangu, anapokea dhabihu zote za maagano na matoleo ndani ya msitu. Anatumia mwanadamu kuharibu maumbile. Pepo wa upotovu wa ngono alijidhihirisha kwangu. Anawafanya watu waanguke katika uasherati na uzinzi na kuchochea udanganyifu na usaliti. Pepo la utoaji mimba huhimiza utoaji mimba na kusababisha vifo vingi vya watoto wachanga. Pepo la matusi lilinijia na kusema, watu wanaoapa na kulaani hunipa uhalali wa kuingia katika maisha yao. Pepo la akili likanijia. Anaweka mawazo na nia kichwani ili kutokuwa mwaminifu. Mtoto wa pepo alikuja na kusema, ninatembelea tumbo la mwanamke mjamzito na kungoja mtoto azaliwe ili kufanya kazi maishani mwake na kuipotosha roho yake siku zijazo. Mtoto anapozaliwa ni muhimu kumlea katika njia za Bwana kama Nabii Samueli alivyolelewa na kufundishwa. Pepo la maiti likanijia, anatumia watu kulisha maiti wanaofanya mazoezi ya necrography. Pia huwachochea watu kutamani maiti na kufanya ngono na wafu wanaofanya mazoezi ya nekrofilia. Pepo la kubadilika linijia, anabadilisha vipengele vya kemikali katika kipengele kingine. Anabadilisha jambo kuwa jambo lingine. Ana mamlaka juu ya jambo linalotengenezwa na anaweza kubadilisha jambo kwa urahisi. Anaweza kubadilisha kitu kimoja hadi kingine.
Hawezi kuumba kitu pasipo na chochote. Mungu pekee ndiye muumbaji, bali pepo huyu anaweza kuchukua kitu kilichoumbwa na kugeuza kuwa kingine. Nasema hivi kwa sababu aligeuza maji kuwa divai, alibadilisha rangi ya maji na kubadilisha ladha yake. Baada ya mapepo haya, kiongozi mkuu alinijia na kusema, nina mission kwa ajili yako. Nikasema, niko tayari kufanya mission hii. Akajibu, nataka uende makanisani, usijali viongozi wao, hawana mamlaka, hawana utambuzi wa kujua yaliyo ya Mungu na yaliyo yetu. Nitawaingiza ndani ya makanisa nikiwa na kikundi. Nikauliza, jina lako nani? Akajibu, mimi ni pepo wa unabii wa uongo na maono ya uongo. Ninawafanya watu waingie katika maono haya ya kiroho, nikiwafanya wahisi kwamba Mungu wao amejidhihirisha miongoni mwao. Kisha pepo alionekana akiwaka moto. Alinisogelea na nilihisi joto kali. Alikuwa na mamlaka kuu ya kuwatia watu muhuri na kuwabatiza kwa moto wa uongo na roho za uongo. Pepo huyu alinena kwa lugha za malaika na pia alizungumza lugha nyingine kutoka nchi kadhaa. Shetani huyu wa udanganyifu, Helibras, alikuwa tayari kuniingia ndani ya makanisa. Kabla ya kuingia kanisani, nilihudhuria kozi ya theolojia ambapo nilipata diploma na vyeti vya kiasisi. Kanisa la kwanza nililotembelea nilienda bila kutambuliwa kama mchawi. Hakuna mtu aliyegundua chochote. Nilipokelewa vizuri, ndugu aliniuliza kama nina ofisi yoyote, nilikuwa nikijiunga na kanisa gani. Nilisema, mimi ni mchungaji na nikatoa jina la kanisa ambalo halikuwepo. Mchungaji alinipa nafasi ya kuhubiri. Kanisa lake lilikuwa limejaa siku hiyo. Nilikwenda kwenye mimbari na kuanza kunena neno la Mungu, na mapepo mawili waliokuwa pamoja nami wakaanza kutenda. Mapepo haya yaliwafanya watu wengi kuingia katika maonyesho ya kiroho, na watu walisisimka na kutoa nafasi kwa mapepo haya kufanya kazi. Walifikiri kwamba ni Roho Mtakatifu. Pepo alizungumza kwa lugha za ajabu. Mvulana alizungumza kwa lugha za ajabu. Pepo la moto lilikaribia watu. Wengi wao walihisi uwepo wake wakidhani ni Roho Mtakatifu na wakampa nafasi. Wengi walianguka chini na kuzunguka zunguka na ibada hii ya uongo na nguvu hii ya uongo. Nilizungumza neno la laana kwa lugha ngeni ambazo shetani alinipa, ambazo watu hawakuzielewa. Walikubali unabii wangu na kufurahi. Watu walisema, mwanamke huyu ametoka kwa Mungu, na kasisi akaniomba nirudi tena. Hawakujua ni nani aliyeigiza usiku ule. Watu waliniomba maombi na niliomba kwa kuwaekea mikono. Roho mbaya iliyokuwa ndani yangu ilipita kwa wale ndugu. Nilimlaani kila mmoja wao. Nilipoomba maombi yangu, walikubali maombi yangu na kutoa uaminifu kwa mtu wangu. Hii ilitoa uhalali kwa mapepo kuingia katika maisha yao. Umaarufu wangu ulienea katika jiji langu. Nilienda kwenye makanisa kadhaa na kuendesha ishara kadhaa. Nililaani makanisa kadhaa. Matokeo yake ni kwamba baada ya Pentekoste ya uongo iliyosababishwa na mapepo haya yalinifuata nami, watu walirukaruka. Lakini siku iliyofuata walikuwa dhaifu na watupu kwa Mungu. Walikunywa maji machafu yaliyotolewa na mashetani. Roho ya kukata tamaa iliingia katika maisha ya watu wengi. Baada ya harakati hii ya uongo, wachungaji walionialika walipotea na kulipa gharama kubwa kwa kuwasalimisha kondoo wao kwa udanganyifu na kusababisha vifo vyao vya kiroho. Ninaamini kwamba wachungaji hawa hawakufanya hivyo kwa njia mbaya. Pia walikuwa wakiathiriwa na udanganyifu na walilipwa sana kwa kutokuwa na ushirika na Mungu. Kanisa linapitia wakati mgumu. Inatamani udhihirisho wa kiroho, lakini mienendo ya Roho Mtakatifu imekoma kwa miaka kadhaa kwa sababu ya dhambi. Watu wanatamani hatua hii ya Mungu, lakini hawataki kulipa gharama ya kujikana. Hawatazamii ukombozi wao. Ninaamini kwamba watu wanahisi furaha na kuanguka chini kwa kutokustahimili uwepo wa Roho Mtakatifu kulingana na Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13 na 14.
Ikawa hata wapiga tarumbeta na waimbaji walipokuwa kama kitu kimoja, kutoa sauti moja zisikike katika kumsifu na kumshukuru Bwana, na walipopaza sauti zao pamoja na tarumbeta na matoazi na vinanda, wakamuhimidi Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajaa wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma kwa sababu ya lile wingu, kwa maana utukufu wa Bwana ulikuwa umeijaza nyumba ya Mungu. Tunachopaswa kufanya ni kuendelea kushikamana na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mapepo yanaiga shughuli hizo hizo. Ndugu, msiwaruhusu watu wasiojulikana waweke mikono juu ya vichwa vyenu. Hakuna anayejua kuhusu maisha ya watu hao au hali yao ya kiroho. Labda mtu huyo anaishi maisha ya kiroho duni kuliko yako, na atakupitishia shida zake zote kwako, na bado atapitisha roho mbaya kwako. Pia njia pekee ya kutokuwa na uhamisho huo ni wewe kuishi maisha matakatifu na maisha ya maombi. Ikiwa mtu anaweka mikono yake juu ya kichwa cha wale wanaoishi katika utakatifu, uovu haupiti kwa sababu ana alama ya Roho Mtakatifu. Pepo hawezi kuingia kama vile maandiko yasemavyo katika Mithali 26 na mstari wa 2, kama vile ndege katika kutangatanga na mbayuwayu katika kuruka. Ninasema kutokana na uzoefu. Niliweka mikono yangu juu ya kichwa cha kijana, maisha yake yalitiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Niliona nguvu iliyofunika mwili wake. Alifunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Alikuwa ni mali ya Mungu pekee. Kijana huyu ni mfano wa kanisa ambalo niliona jadala lile lile. Kulikuwa na kanisa ambalo halikuwa limenitumia barua ya mwaliko. Niliona ajabu makanisa yote yaliniita, hata walibishana wao kwa wao katika kunialika. Kanisa hili halikunijali wala halikunialika. Umaarufu wangu wote ulitolewa maoni na makanisa yote. Katika kanisa hili hakuna mtu aliyesema jina langu. Umaarufu wangu hapo ulizuiwa. Ilikuwa ni tusi kwangu. Nilitaka kuliaibisha kanisa hilo na Mungu wao. Niliomba Helibras, nilimwambia, ulinipa orodha ya makanisa yote jijini isipokuwa ya kanisa hilo. Aliniambia, nimekupa jina la makanisa mazito na umetimiza nilivyosema. Ulifanya kazi kubwa kwa shetani. Nikamjibu yule pepo, nataka niingie huko. Ninataka kujua ni nini maalumu kuhusu kanisa hili na kwa nini unaliogopa kanisa hili. Helibras alinitazama kwa hasira na kusema, kazi yako ni kutii amri jinsi ninavyotii amri zangu. Sisi ndiyo mabwana wa baraza. Tunayajua makanisa yote katika mji huu. Tunajua habari za makanisa yote. Kanisa hili halipo kwenye orodha. Tunafikiria mkakati wa kushambulia. Nikasema, uliniambia mimi ni mchawi mwenye nguvu na hakuna mtu anayeweza kunishinda. Sasa unaniambia kuwa siwezi kulishinda lile kanisa dogo masikini la watu wachache. Ulinidanganya. Nahitaji kuona kwa macho yangu kama kanisa hili linaweza kunishinda. Ni chombo gani cha kanisa hilo ambacho hutaki niende? Je, wana nguvu sana rohoni? Uliniambia kuwa roho zote ziko pamoja nami, haswa zenye nguvu zaidi. Nataka kumuona bosi wako ambaye ndiye mfalme wa wote. Alicheka na kusema, wewe ni nani wa kuzungumza naye? Huwezi tu kuzungumza naye bila kupitia kwetu. Tutatuma jeshi pamoja nawe. Kumbuka kwamba una mkataba na sisi. Huwezi kutuacha baada ya kudhalilishwa katika kanisa hilo. Mkataba ukivunjwa, utakufa usiku wa manane. Nilikuja kwenye ibada ya kanisa hilo nikiambatana na jeshi la mapepo. Tulipokuwa tukikaribia mlango, sehemu ya jeshi iliondoka kwa sababu hawakuweza kupinga nguvu ya maombi ya mahali pale. Watu walikuwa tofauti na makanisa mengine. Watu wa mahali hapo ni watakatifu na hapokuwa na kashfa ndani yao na hakuna lawama hata kidogo. Nyuso zao za kimalaika zilikuwa ziking'aa kwa furaha na utakatifu. Walikuwa wakifanya siku 40 za maombi ya kufunga na kuomba.
Baada ya kuingia katika kanisa hili, ndugu mmoja aliyekuwa nyuma ya mlango alitambua kwamba nilikuwa mchungaji wa uongo niliyejaa mapepo. Nilikuwa nimeingia katika makanisa kadhaa na wote waliamini kwamba mimi ni mwanamke wa Mungu. Tayari katika kanisa hilo sikuweza kuwadanganya. Yule kaka alikemea mapepo hayo akiwaamuru waondoke. Nilianguka chini nikiwa na pepo. Ndugu aliwafukuza wote. Nilikuwa huru kuanguka katika mikono ya Mungu. Nilikuwa wake sasa. Kanisa hili ndilo lilikuwa daraja lililoniongoza kwenye kweli. Niliwauliza kina ndugu, ni nani mwenye nguvu hapa? Walinijibu, hakuna chombo chenye nguvu hapa. Nguvu pekee ni Mungu aliyeumba kila kitu. Nilimkubali Bwana Yesu na kuomba nisife usiku ule, maana mapepo yalikuwa yamenitisha. Nilikwenda kwenye nyumba yangu iliyohifadhiwa na ninashukuru kuna makanisa ambayo yana mamlaka licha ya kuwa machache. Usiku wa manane nilipiga magoti kuomba na kumshukuru Mungu kwamba mapepo yalinitisha na hayakujitokeza kuniua. Nilifunga shule ya uchawi na kuweka wakfu ukumbi kwa ajili ya kanisa. Nilichoma vitabu vya uchawi. Sasa uwepo ulio ndani yangu si ule wa mapepo unaomwiga Roho Mtakatifu. Sasa mwali huu ni halisi unaoishi ndani yangu. Nilipokea kipawa cha kupambanua kiroho na kuzihukumu roho kwa sababu nina mamlaka. Kwa wale ambao hawana wito, kaeni macho, usihukumu bila kuwa na uhakika. Omba Mungu akupe kipawa cha utambuzi. Angalia kanisa. Pepo la moto lilioanza katika madhehebu mbalimbali kama vile Uhindu, Ubudha na uchawi linaingia makanisani. Pepo huyo anaingia makanisani na kumtazama kila mtu aliye nje ya utakatifu. Anawakaribia na kuwadanganya. Kwa wale wanaoishi maisha matakatifu, yeye huondoka. Anaona alama ya Roho na kwenda zake. Siku moja nilienda kutembelea dhehebu fulani. Sasa kama mtumishi wa Mungu sikudanganya bali kuhukumu. Mwanamke mmoja alikuwa akinena kwa lugha. Nilikuwa tayari nimeona lugha hiyo mahali fulani. Pepo huyu nilimfahamu nikiwa bado upande wa giza. Niliona kuna kitu cha ajabu kwake. Roho Mtakatifu akaniambia niweke mikono yangu juu yake, na nilipofanya hivyo pepo lilidhihirika na nikalitoa. Nilienda kwenye kanisa lingine kutembelea, na mtu mmoja alikuwa akitoa unabii kadhaa. Niliweza kutambua alikuwa akitumia roho gani. Nilipokuwa bado mchawi, nilitoa unabii wa uongo. Nilinyoosha mkono wangu kwa mbali na kumkemea yule pepo. Mfanyakazi huyo alianguka chini na Mungu akamfungua. Pepo huyo unabii wa uongo alitabiri baraka kwa jina la Mungu, na pale baraka hazikutimia, wengi walimwacha Mungu. Walikatishwa tamaa na Mungu na kutotimiza ahadi za baraka. Mafunuo ambayo hayatoki kwa Mungu yanapotosha wengi. Nina karama ufunuo wa unabii, lakini natoa ujumbe ikiwa tu Roho Mtakatifu anaamuru, na mpaka sasa yote yametimizwa. Ninatoa tahadhari kwa kanisa, jihadharini na maonyesho mapya na hatua mpya za Roho Mtakatifu. Maonyesho mapya ambayo Biblia haifundishi ni mafundisho ya ziada. Jihadharini na maonyesho ya uongo. Omba mwongozo wa Mungu kutoka kwa wale wanaoishi maisha matakatifu na wana alama ya Mungu. Maisha yao yanalindwa na Mungu. Watu hawa walio na alama hii wana mwanga wa moto unaowaka na kuwafukuza mapepo. Kwa wale ambao hawaishi maisha matakatifu, shetani haoni mwanga kwenye maisha yao. Anaona giza katika maisha ya watu hawa. Anakaribia na kupenyeza mwali wake mdogo wa giza na moshi ndani ya watu hawa ili wamfanyie kazi shetani kama vyombo vyake. Wewe ambaye si Mkristo au ambaye hauishi maisha matakatifu, unaweza kudanganywa na pepo huyu. Sitaki kumhukumu mtu yoyote, ninaonya kila mtu jinsi pepo huyu alivyo mwerevu. Nahitimisha ushuhuda wangu kwamba kila mtu anamtafuta Mungu. Mungu hataki kuwaona watoto wake wakidanganywa. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Ni kusihi uendelee kufuatilia shuhuda nyingi zinazofuata na Mungu akubariki. Ukihitaji usaidizi wa kiroho basi usisite kutupigia simu namba 0673 081 038. Amen.